Nataka nikupe ujumbe unasema maumivu ya kupendwa na kukubalika. Maumivu ya kupendwa na kukubalika. Kwenye maisha kila mtu anataka kupendwa. Kwenye maisha kila mtu anataka kukubalika. Unapopendwa, unapokubalika, unapoletwa karibu, tarajia maumivu makubwa ambayo yanaweza yakatokea. Watu wengi ambao leo hii wanaishia kufarakana, kugombana kwa ubaya sana, ni watu ambao walikuwa wamewekwa karibu. Ndoa zinazovunjika leo ni ndoa za watu ambao mke alipendwa, mke alikuwa amewekwa karibu. Ndio nasikia paka mke alikuwa anaitwa Malkia, Queen, Hani. Angalia kinachotokea leo, hata leo hii. Angalia watoto wanaoharibika kwenye familia ni watoto ambao walikuwa wanapendwa. Kwenye makampuni mtu alikuwa amepewa nafasi ya juu sana. Angalia hata kwenye vyama, sehemu zote utagundua watu ambao wanapata maumivu makali ni watu ambao waliwekwa karibu, ni watu ambao walipendwa. Kwa nini inatokea hivyo? Inatokea hivyo kwa sababu shetani anakuwa anawaonea wivu watu kama hao. Na wengi wao hawa ambao wanaonea wivu na shetani, unakuta hawako karibu na Mungu. Wengine hawaombi, wamekaa mbali kabisa na Mungu. Wao wanachojali tu kwamba napendwa na bosi, napendwa na kiongozi wangu, napendwa na mzazi wangu. Wamejaa sifa. Kuta kama ni mtoto anapendwa nyumbani kwao, anapendwa, wamejaa sifa. Mtu ambaye ni mfanyakazi ambaye anapendwa, amewekwa karibu na bosi wake. Bosi wake kila anakopita anamwongelea tu yeye uzuri wake. Wengi wao wanafika mahali wanajaa sifa. Wanaanza kujiona kwamba wao ni wao. Matokeo yake kuna vitu hawezi kufanya ili waendelee kuwa karibu. Wanakosa unyenyekevu. Wanakosa unyenyekevu. Wengi wao wanakosa unyenyekevu. Ndani yao wanakosa unyenyekevu. Wakati walipokuwa wanaletwa karibu, wanapewa nafasi zile, walikuwa wanyenyekevu sana. Bosi tu akiongea kidogo, wanaonyesha unyenyekevu, wanaonyesha kujali. Lakini sasa kwa sababu wamewekwa karibu, kama ni mme, ni mke, mwanzoni ukuta alivyokuwa anaonyesha unyenyekevu, sasa kwa sababu ya mazoea anaanza kujiona kawaida tu, anaanza kumchukulia yule bosi mme na mke, anaanza kumchukulia tu kawaida. Hajui kwamba tayari anaingia kwenye mtego mkubwa sana. Sikiliza, mambo kama hayo ndio yalimdondosha Adam, yalimdondosha Kaini, yalimdondosha Lucifer. Sikiliza nikwambie, hata kama umeweka karibu na bosi, kumbuka wewe bado utabaki kuwa mwanadamu wa kawaida. Hata kama umewekwa karibu na mtumishi wa Mungu, kumbuka bado wewe unabaki kuwa mwanadamu wa kawaida. Hakikisha unafuata kanuni kama wanazoifuata watu wengine waliowekwa mbali. Watu ambao wamewekwa mbali ndio wanaodumu. Ndoa ambazo zimevunjika, nataka nikwambie, fanya research, ni wale walikuwa wanaitana queen, malikia, kila siku wanatembea wameshikana mikono. Lakini ndoa za watu ambao saa nyingine ni kama hawajaliani, ni kama hawajaliani, ndio zinazodumu. Kwa sababu gani? Wao wamejiwekea mipaka kwamba ndoa ina sehemu yake, lakini na Mungu ana sehemu yake, na viongozi wengine ambao iwe ni wa chini wana sehemu yake. Hebu jiulize wewe unayeniangalia, viongozi wako wa chini, iwe ni kanisani, iwe ni ofisini, unaweza ukakaa nao na kuanza kushare nao na kuanza kubadilishana mawazo? Ni ngumu sana. Nafasi za juu, ule ukaribu tunaopewa wengi inatuponza sana. Kama bado hujaharibika, fanyia kazi ujumbe huu. Yasikukute yaliyomkuta Lucifer, yasikukute yaliyomkuta Adam, yasikukute yaliyomkuta Kaini, yasikukute yaliyokuta na wengine na wengine wanaoishi hivi sasa hivi. Iwe ni mtoto umewekwa karibu na mzazi, kuletwa karibu, usifikiri ndio mwisho, kwamba unaweza ukaacha tu sasa ukaishi ukawa unaongea tu vyovyote. No. Kama umewekwa karibu na bosi, ujue hiyo pia ni baraka kwako, lakini ni mtego kwako. Kama umewekwa karibu na mtumishi wa Mungu yoyote yoyote, ukimpigia tu simu anapokea, umewekwa mtego. Huo ni mtego mkubwa, unapaswa kuwa makini sana ili uendelee kutegemewa na jamii iliyokuzunguka. Ulikuwa nami tena Pastor Elisha Tetemeko wa kanisa la GTMI, na kukaribisha kwenye ibada zetu. Kwa sasa tuko pale Salasala pale karibia Mbuyuni na JKT. Hapo tuko hapo. Magari yote ya kutokea Bunju, kutokea mjini kote, ukishuka tu pale Mbuyuni, ukitazama tu upande wako huko ulikoshukia, ukiwa unatokea mjini, ni upande wako tu huko ulikoshukia. Ukitembea kidogo tu hapo, ukiangalia kwa chini utaona kanisa hapo. Lakini kama unatokea Bunju, inabidi lazima Uvuke barabara ndio uweze kutufikia. Ubarikiwe sana. Natamani tukutane tuweze kusaidiana mambo mengi zaidi ya kiroho. Mungu akubariki sana. Tukukaribishe tena wakati mwingine. Amen, amen, amen.